And also in life.
Haya, baada ya kushamiri mwaka huu kwa kuiongoza timu ya taifa kutamba katika michezo ya Afrika na hata kuwa na ligi thabiti, washikadau wa mchezo wa chess wanasema kwamba mambo bado kabisa, manake kuna mipango kabambe ambayo imewekwa hasa kuhakikisha kwamba msimu ujao hasa ligi na hadhi ya mchezo huu wa chess inapanda zaidi. Lakini hata hivyo, shirikisho hili limezama hasa kule mashinani kuhakikisha kwamba linawapa hasa wale chipukizi nafasi ya kuelewa mchezo huu na kuvipalilia hivi vipaji kuwafikia hatua ya kitaifa. Nilisema na washikadau kutoka kaunti ya Makueni sawia pia na mweka hazina wa shirikisho la hasa mchezo wa chess Gilbert Wandera, ambaye pia katika kinyang'anyiro cha shirikisho hilo atakuwa anawania nafasi ya mwenyekiti. Wasikize.
Thank you. I am Teresia Katewambua, the current chairperson for chess in Makueni. The strides that we are making in chess, in ensuring that chess has reached the grassroots levels in Makueni, is that we are running chess in schools, and then again, we are looking to have our own regionals next year for Makueni. Again, we're also looking to train a couple of teachers so that they can now take the chess to the schools. Yes.
Maybe where you sit, what are some of the challenges that you are facing? How are you doing just to ensure those primary schools in those areas that are interior in Makueni County embraces the game and be part and parcel of the game?
To begin with, chess is not the big man's game. Chess is everybody's game, beginning from those whom we consider the high class to the middle class and then to those who are at the grassroots level. And looking at affording the chess equipment, I believe if every kid is able to afford a board, I believe even the kid who is at the grassroots level can be able to play chess just like any other kid who is in an international school. Yeah.
Are you maybe partnering with some of the schools, maybe to organize some of the tournaments apart from the regionals, of course, trials?
We sure are. We're looking to have our own chapter beginning from next year that is going to incorporate both high schools and primary schools. Yes.
Talk to us about maybe the future plan of the game in Makueni County and how maybe the government, through the county government, has come out to support the game.
The future plans is that we are looking at hosting the nationals for one. And through hosting the nationals, I believe the government can chip in and support the players who are going to be among the best in the nationals so that now they can move into the East African level. Yes.
Your parting shots?
My parting shot is, let us all play chess. Chess is for everybody. Chess has no class. Thank you.
Thank you very much and all the best.
Thank you.
All right, thank you very much. Now, I join the big man, that is Wandera. Wandera, karibu kwenye KTN, Zilizala Viwanjani. Tuanze tu kwa majina. Najua mimi nakujua, lakini yule mtazamaji, shabiki mkubwa wa michezo bwana, lazima akujue kwa majina yote. Kisha bwana, tueleze kitaifa bwana, yepi ambayo umetuandalia hasa mwaka huu?
Okay, mimi naitwa Bwana Gilbert Wandera, mweka hazina wa Chess Kenya Federation. Hiyo ndio title yangu katika Chess Kenya.
Tueleze bwana, mwaka huu umekuwaje? Manake timu za taifa zimesafiri sana na kutuwakilisha vizuri, zikarejea na medali kubwa zaidi, lakini pia ligi imekuwa nzuri, nyingi ya shule zikijihusisha humo ndani. Mwaka umekuwaje?
Kusema kweli, mwaka umekuwa mwaka mzuri sana katika mchezo wa sataranji, kwa sababu vile umesema, tumekuwa na safari nyingi sana. Kama huu mwezi peke yake tumekuwa na safari mbili. Timu yetu ya vijana wasiozidi miaka 12 wamekuwa Kazakhstan. Tunapoongea saa hizi kuna wengine ambao wasipozidi miaka 18 wako Albania katika michezo ya dunia. Kwa hivyo mwaka umekuwa mwaka mzuri sana. Na alafu pia mwaka wa mwezi wa 5 tumeweza kuhost ile tournament inaitwa Africa Schools huko Mombasa, na tulikuwa na rekodi ya wachezaji ambao walikuwa ni kama wanafunzi 1000 Kutoka Afrika nzima next year.
Kando na mashindano yaliyopita, kilele cha hasa msimu huu yatakuwa mashindano yepi pengine?
Kilele kitakuwa ni mashindano ya National Championship ambaye unajua kila mwaka tunapeana gari. Kwa hivyo unakuja mwezi wa 12, tarehe 12 hadi tarehe 15, na uzuri tumepeana gari mbili huu mwaka. Ule atakayeshinda mchezo wa wanaume na atakayeshinda mchezo wa wanawake ataenda na gari. Kwa hivyo hiyo haijawahi fanyika na huu mwaka inafanyika kwa mara ya kwanza. Yes.
Tuzungumzie bana ule ufanisi ambao umekuwa nao katika shirikisho kiasi cha sasa. Umesema kwamba eti napiga hatua kiwadhifa, nasaka wadhifa mwingine. Bwana funguka.
Tumefanya kazi nzuri miaka 8, lakini sasa mimi nahisi kwamba tunafaa sasa tuipeleke katika nyanja ingine ambayo sasa tuweze sasa kuprofessionalize, to make sure kwamba vitu zinafanywa katika ile hali ya kimataifa. Alafu ndio tuweze pia wachezaji wetu tuweze kuwasaidia kupanda ngazi katika mchezo na waweze kupanda katika ratings, kuweza kupata fedha zaidi kwa kucheza huu mchezo. Dada ameongea hapa bao mama Makueni, tunasema sasa tunataka kuja kwa mashinani tuwapatie pesa kwamba waweze kufanya hizi tournaments za open tournaments. Hizo ni tournaments za watu wakubwa. Kwa sababu katika manifesto yangu nimesema kwamba county zitacheza hatua kubwa sana ili kuwezesha huu mchezo kwenda katika hatua fulani ambayo hatuko kwa sasa. Kwa hivyo tutajenga hivyo na tuta make sure kwamba ligi pia vilabu zinapata at least pesa nzuri wakishinda, kwa sababu wamecomplain sana kwamba ile pesa ambayo wanapata kwa sasa haitoshi, na nimewasikiza na nimesema kwamba katika manifesto club at least tutakuwa na milioni 1 vilabu zitakuwa zinapigania kwenye ligi at least kwa mwaka wa kwanza. Mwaka wa pili pia tunaongea na wafadhili wawili watatu, hiyo pesa itakuwa inapanda kila mwaka mpaka mwaka wa 4. So kwa hivyo kuna mpango mingi sana, na mimi najiamini kwamba mimi naweza kufanya hizi vitu kupeleka huu mchezo katika step fulani.
Unajua umezungumzia ajenda zako, lakini hujataja bwana wadhifa ambao unawania.
Nawania wadhifa wa mwenyekiti, yes, katika Chess Kenya mwaka ujao 2026. Huo ndio wadhifa nawania.
Bila shaka mtazamaji, swali la mitandao nilikuwa nimekuuliza wewe kama shabiki wa soka na mzalendo mkubwa wa timu ya taifa ya Harambee Stars, ubashiri wako ni upi katika mechi ambayo tunakabana koo, eti wamekuja nyumbani na nyumbani kitaeleweka zaidi, na kule bwana, sijui mambo yatakuwa vipi, sijui mambo yataeleweka vipi, hasa wakati tunacheza kule ugenini tena kwao bwana. Nikakwambia kwamba sema nasi @DavisMberia, @HassanJuma, alama reli ikiwa zilizala viwanjani. Jumbe mbili tatu kabla ya kuchukua mapumziko mafupi. Etande Steve anasema kwamba what does history say about the two teams? Ivory Coast are far much ahead of Harambee Stars. Technically they will outsmart us. Bwana George Onyango anasema if was home based players I will think otherwise. Kisha kuna hapa Benedicto Di Martinez anasema bila upendeleo Bwana Davis, hii itakuwa ngumu zaidi. Kisha wa mwisho ni Vincent have been knocked out already, so as not to block Ivory Coast, some money will change hands. Sijui amezungumzia nini hapo, lakini ni mchuano ambao mara hii wanaucheza bila senti, bila milioni, bila zile ahadi za nyumba. Je, Harambee Stars wataendeleza msururu wao wa ushindi? Na kwenda mapumziko mafupi, nikirejea nitakuwa nasoma jumbe zako, alafu tuangazie taarifa zaidi. Usicheze mbali.